Kazi.
Ndugu zangu, mimi nimewaita hapa, kuna jambo nataka niwaeleze. Nafikiri mnafahamu kabisa ile safari ya mimi kwenda kutangaza hoteli yetu nje ya nchi. Sasa ile safari imeshawadia tayari na sina siku nyingi hapa, natakiwa kuondoka, kwa sababu kama mnavyofahamu kule kuna matamasha makubwa ambayo yanazungumzia mambo ya utalii. Sasa nafikiri hii fursa tusiikose, na sisi twende tukatangaze hoteli yetu.
Nyuma, nyuma, nyuma ya pazia. Tazama, kuna nini? Tazama. Nyuma, nyuma, nyuma ya pazia.
Kwa hiyo nawaamini sana vijana wangu kwamba mnafanya kazi vizuri. Najua hata kama mimi sitakuwepo, basi kila kitu kitaenda kama mimi nipo.
Sawa sawa bosi, tumekusikia. Kwa hilo hamna shida sana, kwa sababu sisi ni wafanyakazi wako na muda wote tuko pamoja kikazi. Nadhani unatuamini, ila kitu kimoja tu kwamba wale masupplier yetu ambao tayari wanatudai, ninadhani kwamba tungaliwafanyia kabisa kabla hujaondoka, ili tukaweza kuwalipa.
Hiyo haina shaka, hiyo nafahamu. Na kabla sijaondoka nahakikisha kwamba madeni yote ambayo tunadaiwa kwa wale masupplier ambao wanatuletea bidhaa hapa kwa ajili ya kuendesha hoteli tunakuwa tunayalipa. Lakini nafikiri mnafahamu tuna supplier wa aina mbili. Kuna wale wengine wanaleta kwa bili kwamba tunawalipa baada ya muda fulani. Wale tutaendelea nao kama kawaida, tutakuwa mna noti kwamba wameingiza kiasi gani na wanahitaji kiasi gani. Lakini kuna wale wa siku moja moja, wale wa kila siku, wale nafikiri kila unapoleta mzigo mtakuwa mnalipa. Na kuna kitu nimekaa nimefikiria.
Nakwambia mtoto tumwache baba.
Sawa jamani, Sikilizeni. Mbona mkaingia kazini nyewe mnakuwa maneno maneno tu. We kazi yako kukata majani na we kazi yako kufanya kazi kwenye chumba. Mbona mnakuwa mnakaa hivi hamfahamu kwa nini? Sasa Fitina wake
Fitina huyu. Tena ondokeni, mimi nitawageuza majani mnajua. Nitawageuza majani.
Sawa, usifanye hivyo. Ah, sawa.
Ondoka basi, nenda bana.
Kisilani fitina hiyo baba.
Fitina ya nini bwana? Nendeni huko. Mkikutana nyinyi mmekuwa kama makolomelo kuta mwamtaja taja mwamtaja hawa, mwamtaja hawa. Tena mmeniharibia siku. Pumbavu zenu nyinyi. Ukirudi tena huku na wageuza.
Kwanza ngoja nikushushie kwanza kidogo na. Unajua umekuja na pressure. Natakiwa lazima nikushushe pressure.
Kabisa.
Hebu kwanza kula. Unajisikiaje?
Najisikia vizuri.
Labda nikwambie kitu kimoja hivi. Mimi nakupenda sana wewe.
Kabisa najua.
Ehe, na kitu ambacho kinachosababisha nikupende kwanza ulivyo. Unakaa origi. Unajua? Sio ya kuchakachua. Unajua kuna watu wana roho origi lakini rangi zao za kuchakachua. Sasa wewe Mungu kakupa vote.
Sawa.
Una rangi origi.
Kara oriji. Da. Yaani mimi hata sina cha kusema. Mimi nakutoa hofu tu kula tena.
Basi ndio uwahi nyumbani.
Okay, usiwe na wasiwasi, mimi nipo tayari kuja kwenu.
Fanya uwahi sasa, maana wenzako watawahi.
Na nitawatuma watu.
Unajua kiwahi wenzio wanakuchelewa chelewa.
Nitakuta mwana sio wangu. Na mimi nikikosa kitumbua hivi hivi.
Ehe. Jamani.
Ah, wewe sikubali mimi.
Basi wahi.
Utaniua mtoto wewe.
Basi wahi nyumbani.
Wala usijali hilo, yani hilo ondoa shaka.
Fanya uwahi kwa sababu unajua mimi baba, yaani nitamuuzi na mimi sitaki kumkera, si unajua tena.
Ondoa shaka kwa hilo. Mimi nitakuja kwenu na mambo yatakuwa sawa. Sasa mimi nikukose hivi hivi kweli? Haitotokea.
Kabisa.
Aha, haitotokea hiyo.
Vipi? Hali ya mwili inaendeleaje?
Hali ya mgonjwa sio nzuri sana.
Vipi naweza kumuona?
Sasa hivi haturuhusu kumuona kutokana na hali ambayo uko nayo. Ila wewe usijali. Endelea kusubiri, nitakutafuta.
Nimeona kuhusu swala la mambo ya pesa. Kati yenu nitateua mtu mmoja, yeye ndo atakuwa anashughulikia swala zima la masuala ya pesa wakati mimi sipo. Sawa ndugu zangu?
Sawa bosi, sisi hatuna neno ya zaidi tu tunakutakia tu safari njema bosi wangu.
Asante sana.
Na naamini unatuamini vijana wako vilivyo. Vijana wako si ni wachapakazi, na hatutaki kuifelisha ofisi yetu. Kampuni yetu tunataka ikue zaidi zaidi ya hapa. Kwa hiyo tunakuhakikishia bosi wetu tutafanya kadri iwezekanavyo, na naamini utakuja kufurahi.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Tutajitahidi vijana wako kadri iwezekanavyo, ofisi tuipelekee iwe na ubora kabisa.
Sawa sawa. Sawa sawa. Basi niwatakie majukumu mema.
Sawa bosi.
Okay, acha basi tukaendelee na kazi.
Haya.
Asante sana.
Acha tukaendelea na majukumu mengine bosi.
Nitawapa taarifa baadaye kwamba nani atashughulikia hayo mambo ya pesa. Sawa?
Sawa sawa sawa.
Haya.
Shukrani.
Kondoro niletewa barua we, wajibu nitikile we tomie, ni maja watazama kondoro bado mngalipo.
Tungalipo tungalipo kondoro ndo kwanza itika itiko.
Sasa Bwana Jobe Mnungwi, leo nimekuja hapa nina shida.
Ndio.
Kwa sababu kazi yako naikubali, naomba unisaidie.
Haya, jaipi hiyo?
Shida bwana iliyonifanya kufika hapa leo, kule kazini kule nahitaji cheo.
Cheo tu?
Ndio.
Si chengine?
La hasha.
Eti naozati anangawe tukimbilile kukavue kwa jaumande, naozati anangawe tukimbilile kukavue kwa jaumande. Kama kwa tatizo hilo hapa kushafika, lakini lazima kwanza tutizame nyota, kwa sababu tusipotizama nyota baadaye kitaja tupa tabu. Sawa? Haya, vile ulisema jina gani?
Naitwa Michibabu.
1, 2, 3 ikasimama. Michi, mbona hapa imasimama hii zehi inaonyesha zohali?
Sasa
Na hizo hali hii ngumu kwa sababu moja kwa moja inaonyesha kazini kwako kuwa mtu mmoja tu huyu. Tena huyu kana kufata nyendo hadi nyendo, nyanda hadi nyanda. Eti limani kwa jang'ombe, limani kwa jang'ombe si ng'ombe, puju mwenye upembe wa ng'ombe. Mwauona upembe wa ng'ombe, mwauona upembe wa ng'ombe si ng'ombe, puju mwenye upembe wa ng'ombe. Mwauona upembe wa ng'ombe, mwauona upembe wa ng'ombe si ng'ombe, puju mwenye upembe wa ng'ombe. Mwauona upembe wa ng'ombe, mwauona upembe wa ng'ombe si ng'ombe, puju mwenye upembe.
Sasa hili kombe hili kwa siku mara ngapi?
Ehe. Hili wewe koga tu mara moja tu, kwa sababu hapo tunasafisha nyota. We ukesha koga, basi hata kama kuna pita humo nje, basi watu watasema basi Michi, we usiwe na wasiwasi.
Asante sana.
Haya, asante.
Shukrani. Acha tuone hii nikishaifanya then tutakupa majibu yake.
Haya. Haya, wewe usiwe na wasiwasi.
Takujulisha. Asante sana, shukrani.
Haya, haya.
Vipi hali ya mtoto?
Hali ya mtoto wangu mbaya sana, na uombe Mwenyezi Mungu ajalie mtoto wangu awe hali yako ya kawaida, lakini asitakaporudi hali ya kawaida, mzee Mponda, mimi na wewe hatukubaliana hata siku moja.
Kamanda, kamanda, wewe ni mzee mwenzangu. Isitoshe kamanda, mimi nawe ni jirani. Matatizo ya watoto wetu kwanza tumshughulikie huyu mtoto mpaka apate nafuu. Usifike huko kamanda.
Sikiliza nikwambie, uombe Mungu mwanangu apone, lakini mwanangu akifa hatutaelewana maisha na ujirani utakufa.
Kamanda, unajua mimi nawe ni jirani, tumeishi miaka
Mzee Mponda, nasema tena, niliyokuambia nishakwambia. Uombe Mwenyezi Mungu mwanangu apoe. Asipokuwa mwanangu sitokubana swala tena.
Nyuma ya pazia, nyumbani hakukaliki, kazini hakuendeki, mtani kabisa tafani. Nyuma ya pazia, tazama kuna nini? Tazama nyuma, nyuma, nyuma ya pazia, tazama kuna nini? Tazama
Kwanza naona kuna watu ulikuja nao, wako wapi?
Kwa sababu utaratibu wa hospitali unajua, mgonjwa akiwa wa kike wengi wanabaki wanawake, akiwa wa kiume anabaki mwanamume. Sasa nimeona bwana nimewaruhusu wao waende, mimi nitabakia tu hapo.
Sasa hapa hospitali tuna kawaida ya kupokea wagonjwa aina tofauti tofauti, ila tuna utaratibu kama unavyojua, ni wajibu wetu kuhakikisha tunawahudumia kadri ya uwezo wetu, kuhakikisha wanakuwa vizuri. Lakini nikupe pole kwa hili ambalo nitakwambia, ila pia usisikitike sana, sababu hii yote ni mipango ya Mungu. Nasikitika kuambia na wamefariki dunia.
Unasema?
nyuma, nyuma, nyuma ya pazia, tazama kuna nini? Tazama nyuma, nyuma, nyuma ya pazia,
Tumejitahidi sana kadri ya uwezo wetu kuhakikisha anakuwa salama, lakini kama unavyojua kazi ya Mungu haina makosa.
Yaani unasema daktari amefariki mwanangu?
Ndio hivyo, naomba uwe na subira. Hii yote ni mipango ya Mungu, lakini pia nakusihi, kwa vile ni bado mapema, ungejaribu kufanya maandalizi ya kuja kumchukua maiti. Nadhani umenielewa.
nyuma ya pazia, nyumbani hakukaliki, kazini hakuendeki, mtani kabisa tafani. Nyuma ya pazia, tazama kuna nini? Tazama nyuma, nyuma, nyuma ya pazia, tazama kuna nini? Tazama nyuma, nyuma, nyuma ya pazia. Wakolopoteza kazi, wakolopotea hawaonekani, wakolopoteza uhai, wako walopata dosari. Everyday kichwa Kinazonga kwa mawazo, mwili unatetema kwa hofu, sisi binadamu ndo.
Pale ulikuwa unafanya nini?
Ah, baba pale wao jamaa wametoka. Hapo ameniachia mimi dakika 2 ashikie hapa. Anasema kirudi na mimi naendelea shughuli zangu.
Na huyu mwenzako uko wapi?
Huyu mimi nafikiri sasa hivi huyu bana sasa hivi kwa tabia kama za samaki hivi baba. Asubuhi asubuhi tu baharini.
Sikia, mwambie Aisha nipikie chai resta nakuja.
Ah, sawa baba.
Nyuma ya pazia, nyumbani hakukaliki, kazini hakuendeki, mtani kabisa tafrani. Nyuma ya pazia, tazama kuna nini? Tazama nyuma, nyuma, nyuma ya pazia, tazama kuna nini? Tazama nyuma, nyuma, nyuma ya pazia. Walopoteza kazi, wako walopotea hawaonekani, wako walopoteza uhai, wako walopata dosari. Everyday kichwa kinazonga kwa mawazo, mwili unatetema kwa hofu.
Mzee Mponda. Vipi? Habari? Kwema?
Kwema sana kabisa.
Habari za toka juzi bwana.
Salama kabisa, nashukuru alhamdulillah.
Vipi, hebu lete habari.
Bwana, mtihani. Mtihani tena mkubwa ambao mimi haujapata kunitokea. Bila shaka unajua yale yopo hapa.
Ehe.
Sasa pamoja na kuwa kitendo kile kakifanya mwanangu, mimi nilifanya ubinadamu kwenda hospitali ili kumjulia hali yule mtoto, nijue hali yake. Bwana, kamanda alinitolea maneno makali haijapata kutokea tena mbele za watu. Akafika kusema endapo mwanangu akafa nitakalolifanya na nijua mie.
Eh?
Allahu akbar.
Sikiza Mzee Mponda. Ukasikia ukubwa ndo huo. Ukasikia ukubwa ndo huo. Sawa? Hayo yote achana nao. Kutambiwa mengi. Kutambiwa siwe hivi, kutambiwa Mzee Mponda mchawi, kutambiwa kila jambo. Lakini hayo yote anayapanga Mungu. Sawa? Haya, hebu tuachane na hayo. Hebu vipi kuhusu yule mwanao?
Ah, ndio mtihani kabisa. Kwa sababu hivi ninavyokuambia mwanangu.
Nyuma ya pazia, nyumbani hakukaliki, kazini hakuendeki, mtani kabisa tafrani. Nyuma ya pazia, tazama kuna nini? Tazama nyuma, nyuma, nyuma ya pazia, tazama kuna nini? Tazama nyuma, nyuma, nyuma ya pazia. Walopoteza kazi, wako walopotea hawaonekani.
Oh, asalamu alaykum.
Ndiye. Ha? Sawa nishakusikia. Nishakufahamu. Bondi.
Naam.
Bana, mwana ya kamanda kisha kufa.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Na Bondi, maneno aliyoniambia kamanda, mimi sasa nitashindwa hata kutoka nyumbani.
Mzee Mponda we, ndo maana nikakwambia ukasikia ukubwa ndo huo. Vyovyote we katika msiba wende. Usijiwe ni fikra kama akasema mimi sendi msibani kutokana na maneno ya mzee kamanda. Hii ndo utu. Msibani twende tu, na si kama wende tu, msibani twende. Kwa sababu huu ndo binadamu.
Bondi, nishakusikia. Nishakusikia na msiba nitakwenda. Lakini naona kama hapana, hapatakuwa salama.
Salama iwapo.
Amina inshallah.
Salama iwapo.
Amina.
Na inshallah Mwenyezi Mungu ndo anayepanga kila kitu.
Amina.
Kwa hiyo mzee Mponda, haya.
Haya, haya, asante.
Haya bwana. Pole sana au tuwe pole.
Haya, haya, inshallah.
Haya.
Hivi kijana, kwa nini unajitia katika makosa ya makusudi? Unajua kwamba kuwa ni kosa la jinai linapelekea hata mtu kunyongwa. Kwa nini unafanya vitu hivi?
Sijafanya kwa kukusudia. Mimi napenda mke wangu na namwamini katika maisha yangu. Naomba tu nisaidie afande. Naomba nisaidie. Jikabidhi mikononi mwako. Nisaidie afande.
Okay, mimi sina msaada wa kutoa, ila ni kwamba hapa utakaposema kweli ndio utakao kuwa msaada wako. Naomba uniambie kila kitu ili na mimi niweze kukusaidia.
Afande, kama nilivyokuambia awali, mimi ni maskini. Najishughulisha na shughuli za uvuvi. Naenda jioni na kurudi alfajiri. Ila kuna siku.
Sasa ndugu zangu, nafikiri mnafahamu kabisa kwamba sasa ile safari mimi imeshawadia na safari yenyewe itakuwa ni kesho. Sasa nimeona niwaite hapa kama nilivyokwisha kuwaambia kwamba kuna majukumu nahitaji kuwaachia. Mitch,
Ndio bosi.
nakuamini sana hasa kwa upande wa mambo ya finance uko vizuri. Kwa hiyo masuala mazima ya pesa ambazo zitaingia hapa hotelini kwa kipindi hiki ambacho mimi nitakuwa sipo, basi wewe ndio utakuwa jukumu lako hilo.
Sawa sawa bosi.
Utazihakikisha unazikusanya na unaziingiza kwenye matumizi yanayohitajika, zinazohitajika kuhifadhiwa unazihifadhi, na naamini unaelewa kila kitu.
Sawa sawa bosi.
Sawa. Na Mr. Robson,
Samahani sana mzee Mponda.
Ilikuwa ni siku mbaya. Naingia tu ndani, kitu nilichokiona kimenibadili mfumo mzima wa maisha yangu. Bado niko hapa, sikutegemea kufanya kitendo cha kinyama kama kile. Nilizidiwa na hisia kwa sababu nampenda sana mke wangu, nampenda. Naomba tu nisaidie.
Nyuma, nyuma, nyuma ya pazia. Tazama, kuna nini? Tazama. Nyuma, nyuma, nyuma ya pazia.
Kisha mazingira yanakuwa safi. Unajua usafi ndio kila kitu katika hoteli.
Sawa sawa.
Sio wageni wanakuja wanakuta rabisha rabisha zimekaa ovyo ovyo, inakuwa sio vizuri.
Sawa sawa.
Sawa. Nafikiri hii utakuwa nayo hii modem.
Huzuni moyoni tafrani, nachokiona chanivunja moyo, asubuhi, mchana na jioni. Nyumbani, kazini, mtani kabisa tafrani, nyuma ya pazia, nyumbani hakukaliki, kazini hakuendeki, mtani kabisa tafrani, nyuma ya pazia. Tazama, kuna nini? Tazama, nyuma, nyuma, nyuma ya pazia. Tazama, kuna nini? Tazama, nyuma, nyuma, nyuma ya pazia. Walopoteza kazi, wako walopotea hawaonekani, wako walopoteza uhai, wako walopata dosari. Every day kichwa kinazonga kwa mawazo, mwili unatetema kwa hofu. Sisi binadamu ndo kikwazo, tunaishi kwa imani potofu. Nyumbani, kazini, mtani kabisa tafani, nyuma ya pazia.